Dr. Maboya, tunajua kwamba wewe ni mmoja wa waangalizi wa mitume na manabii katika nchi hii ya Tanzania, lakini tunajua kwamba Mungu amekupa neema ya kutoka nje ya mipaka hii ya Tanzania na dunia kwa ujumla, kwa sababu anatambua huduma yako kubwa sana ambayo unaiongoza. Wewe kama wewe unajua Mungu amekupa neema ya kuona maono mbele, unaongeleaje kuhusu amani ya dunia nzima na kazi ya Mungu katika dunia inayoendelea sasa hivi?
Ya amani ya dunia nzima ina urefu mkubwa na upana mkubwa sana, na unaweza tukijaribu kurudi wakati wa kina Nebukadreza.
Mm. Mm.
Nebukadreza ndio alikuwa anaona maono, Mungu anasema Nebukadreza, lakini alikuwa anashindwa kutoa tafsiri, lakini tafsiri akazitoa Daniel.
Mm. Mm. Mm.
Hivyo hivyo tunaona na Farao naye alikuwa ametawala dunia kipindi hicho katika nchi ya Misri, na Mungu aliweza kusema naye, alafu na Yusufu akaweza kufanya nini? Kutoa tafsiri baada ya waganga na wachawi wote kushindwa, hata kwenye kipindi cha Nebukadreza. Hii inaonyesha tukizungumzia kwa amani ya dunia nzima, ushauri wangu ningelipenda viongozi wote wa dunia wawe karibu sana na watumishi wa Mungu, ili Mungu aweze kuwapa tafsiri ya yale zile ndoto na yale mawazo waliokuwa nayo. Watumishi wanapokuwa mbali kabisa na manabii, inakuwa shida kidogo, inakuwa shida kidogo.
Mm. Kwa hiyo unataka kutuambia kwamba Bishop Maboya kwamba watumishi wana sehemu kubwa katika amani za nchi mbalimbali.
Sio amani tu, watumishi wana sehemu kubwa ya kutafsiri magumu na mazito yote yanayotokea duniani, kwa sababu Mungu yeye lugha zote ni zake.
Mm.
Unakumbuka wakati Belshaza alipoota mene mene tekeli na nini na Peresi, akaita waganga, akaita wanani, walishindwa, lakini Daniel akatoa tafsiri. Tatizo linakuja kutokea tu tunapokuwa na watumishi duplicate, yani watu ambao ni copy, wanashindwa kufanya hilo, wao wanataka kucommand lakini bado ukweli unabaki mahala pale pale, kwa sababu mtawala anapokuwa mtawala, Mungu amemweka amekuwa mtawala kwa wenye haki, wasio na haki, waganga kienyeji, maastroloja na wacha Mungu. Na ndio maana Mungu akitaka kufikisha ujumbe wake anaufikisha ujumbe kwa mtu ambaye anaweza akawafikia wote, na anayeweza kuwafikia wote ni mtawala, lakini anaweza akashindwa kupata tafsiri ambayo hiyo sasa inatuhitaji manabii kuweza kutoa tafsiri. Sasa watumishi nani watawala wanapokuwa mbali na watumishi wa Mungu, ndipo pale wanaweza kupata kigugumizi sasa cha kuweza kupata hii tafsiri, na wakati mwingine mambo yakaenda mbaya.
Asante Job. Lakini Dr. Maboya, tunajua kwamba katika mwaka huu 2020 tunaingia katika uchaguzi. Wewe kama mmoja wa manabii au manabii wakuu katika nchi hii, watu wanakuamini, una tamko gani kwa ajili ya mwaka 2020 katika uchaguzi?
Katika uchaguzi pasei siwezi nikatamka jambo lolote, kwa maana Biblia imesema wazi, kura hukomesha nini? Mashindano.
Ndio.
Mimi ningelipenda tu kuambia Watanzania wajitokeze kwa wingi kujiandikisha na kupiga kura, na yule atakayeshinda wayakubali matokeo, kwa sababu unapokuwa na ushindani mmoja lazima ashindwe, kitu kama hicho. Na ningelipenda kuzungumza kwa maombi ambayo tumekuwa tukiombea uchaguzi utakuwa wa amani na wa utulivu. Yeah.
Hakutakuwa na umwagaji wa damu.
Umwagaji wa damu huo nabii wa kijinga hatutaweza kuruhusu, kwa sababu sisi ni chumvi ya dunia. Chumvi ikiharibika utatia nini? Uwezi kubeba. Na itakuwa ni kosa kubwa sana kwa nabii yoyote aseme kwamba naona kuna damu imemwagika damu. Sisi ni chumvi, tuna uwezo wa kuzuia kitu chochote, lakini ninachojua kwa historia ya nchi yetu ni nchi ya amani, na nchi yetu imewafadhili wageni wengi sana, hasa watu kusini mwa Afrika walipokuwa wanatafuta mambo ya uhuru. Mungu hawezi kutuacha sisi tuingie kwenye hayo. Ninachoomba ni kitu kimoja tu, watu wajiandikishe. Kwa nini? Kwa wingi, na watu wajitokeze vile vile kwenda kupiga nini kura, na mshindi atakayekuwa amepita basi watu waweze kukubali. Hayo ndio inaita maendeleo na tunaita demokrasia. Yeah.
Aya, asante sana Bishop Maboya kwa kutupa fursa kwa mara nyingine tena.
Asante. Amina.
Mtumishi wa Mungu, tulikuwa na mtumishi wa Mungu Dr.
Hautafia usikate tamaa, kwani ushindi wako upo karibu.
Maboya katika nyumba yake hii hapa jijini Arusha, tulikuwa tukihojiana mawili matatu kwa ajili ya mwaka wa 2020. God bless you so much.
Hautafia
Asante sana baba.
Amen, thank you.
njiani,
Asante.
Amen.
usikate tamaa, kwani ushindi wako upo karibu. Unaposikiliza wimbo huu, umuone Mungu kwa viwango vya juu, yule aliyetenda Kwako